Mechi tatu, goli la kufunga hakuna, alama moja tu imepatikana kati ya 9, 8 zimepotea kusikojulikana. Hii ni Simba Sports Club, bingwa mtetezi Ligi Kuu Tanzania Bara. Hadi sasa ukiutazama msimamo wa ligi utaona kuna pengo la alama 10 dhidi yake na kinara Young Africans, huku timu zote zikiwa zimeshacheza jumla ya mechi 13. Swali la msingi hapa ni nini kimeenda kombo kwa Simba hadi hali hii kutokea? Lakini pia nini kifanyike na vipi juu ya tumaini la kutetea ubingwa msimu huu? Majibu ya maswali yote yapo hapa. Kumbuka hii ni SoccerData. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Binafsi nashangaa kuona SoccerData ina subscribers kiduchu ukilinganisha na mawe inayotoa. Kwa pamoja tuisupport SoccerData kwa kusubscribe, kisha tuifollow kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Hadi sasa Pablo amesimamia Simba katika mechi 8 za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tangu awasili kwanza aliikuta Simba ikiwa katika nafasi ya pili kama ilivyo sasa, ikiwa na alama 11 baada ya kucheza mechi 5, kushinda 3 na sare 2, timu ikifunga goli 3 pekee bila kuruhusu goli la kufungwa hata moja. Katika mechi hizo 8 za Pablo, Simba imeshinda mara 4, imepata sare mara 2 na kufungwa mara 2, huku ikifunga magoli 11 na kufungwa 6 na kujikusanyia jumla ya alama 14 kati ya 24. Takwimu hizi ni dalili kuwa kikosi cha Pablo bado hakijakaa sawa, na kiutafiti tu, tena kwa kutumia takwimu, Simba ina changamoto 4 ambazo ndizo zilizopelekea kiwango hafifu. Changamoto hizi zitaendelea kuigharimu timu kama zisiporekebishwa haraka iwezekanavyo. Kwa kutazama matokeo ya mechi 3 za mwisho, tabaini mambo mawili ya haraka haraka. Kwanza, Simba haijafunga hata goli moja, lakini pili, imeruhusu magoli mawili. Maana yake kuna maeneo tahususi yana mushkeli, na haya yote utayakuta ndani ya mambo manne kama ifuatavyo.
1. Beki wakati.
Katika kipindi chote tangu ajiunge Simba, Pablo amekuwa akihaha kupata pacha bora na imara ya beki wakati. Kwa msaada wa Mapinduzi Cup, Pablo alipata pacha yake ambapo Onyango humwanzisha kushoto huku Henock Inonga akianza kulia. Chini ya wawili hawa, safu ya ulinzi ya Simba hufanya makosa mengi kupitia kwao na yote kutokana na wao kuchezea juu.
Highline.
Safu ya ulinzi kuchezea juu maana yake humpa nafasi mshambuliaji kupresi juu huku hakuna umbali mkubwa kati ya safu moja na nyingine katika timu. Lakini muda huo huo huacha uwazi mkubwa kati ya safu ya ulinzi na golikipa. Uwazi ambao Simba inapokutana na timu zenye makocha wenye mbinu nyingi huutumia uwazi huo kwa kupiga long balls kutokea nyuma na kudondokea hapa. Litazame goli la Mbeya City. Kipa anaanzisha mpira, Mugalu anaenda kupress, beki anapiga ndefu inadondokea katikati ya middle zone na high zone. Inapigwa kichwa nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba. Paul Nonga anakimbilia nyuma ya bega la Inonga.
Blindside.
Tazama umbali huu kati ya safu ya ulinzi na Manula. Nonga alishaanza safari kuelekea kwa Manula kabla ya Inonga na Onyango kugeuka na kuanza kufanya marking.
Hapa kuchezea juu kumewagharimu.
Lakini pili, unaona kuna makosa ya kufanya marking, na hii kutokana na kujiamini na kuamini timu pinzani hawana madhara.
Hence ni rahisi kufungwa.
Timu inapochezea juu tarajia kufungwa kirahisi kwa kutumia mipira mirefu na mashambulizi ya kushtukiza. Kocha bora anapokutana na Simba, mbinu zake za kushambulia huanzia katika udhaifu huu. Kuhakikisha anaipanga timu yake kulitumia eneo hili, hivyo kwa vyovyote vile ataanza na mshambuliaji mwenye spidi na uwezo wa kucheka na nyavu.
Litazame pia goli dhidi ya Kagera Sugar.
Inapigwa kona, kipawa anaikataa. Tazama, huyu ni Onyango na huyu ni Inonga.
What a mistake.
Kona inachongwa tena ikiwa ni dakika ya 70 tu, mabeki wote wakati wanaenda kushambulia. Tazama, huyu ni Mzamiru Yasin na huyu ni Shomari Kapombe. Kagera wanashambulia kwa kushtukiza, Kiiza anaandika goli. Hapa tunaona huyu ni Onyango, Chama anaporwa mpira. Onyango anakimbia moja kwa moja hadi katika eneo lake bila kuungana kimawazo na Kapombe na Mzamiru ambao tayari waliweka mtego wa kuotea. Hapa Onyango anaenda kuvunja offside huku Mzamiru na Kapombe wakijua tayari ni offside.
Kiiza anaweka kambani.
Mabeki hawa wawili wana makosa mengi ikiwemo hili la kukosekana kwa msemaji wa mwisho kati yao. Hakuna wa kumtuma mwingine, wote wanajiendea tu.
Kipulule.
Hili goli la Kagera ndilo goli la kizembe zaidi, kwani hawakupaswa kuondoka wote. Wawili hawa wanaonekana kujiamini sana bila kujua wana makosa mengi. Silaha yao kubwa ni uwezo wa kuwin aerial balls na kuwin mipira ya one against one. Timu nyingi zimeonekana kukwepa kukutana nao one against one, badala yake pasi hupigwa kwenye sehemu za wazi na timu kufungwa.
Hilo moja, twende la pili. Majeruhi.
Katika mechi dhidi ya Mbeya City, Simba ilipata majeruhi wawili kwa Jonas Mkude na Kibu Dennis Prosper, wote kutoka katika kikosi cha kwanza. Hii inamfanya Mzamiru Yassin na Chama Clatous kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Pablo. Huenda usielewe, lakini ukijaribu kuwatazama Mkude na Kibu ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana, kiasi kwamba kutoanza kwao kunamfanya Pablo kubadili mbinu ya kiuchezaji.
Kivipi?
Mkude akiwa hapa umruhusu Kanoti kupanda. Kanoti akipanda anakuwa backup mzuri kwa safu ya ushambuliaji na queen second balls. Lakini uhatari wake katika eneo la kati huwafanya wapinzani kuconcentrate eneo la kati, huku wakiwapa uhuru Sakho na Kibu kuyashambulia maeneo ya pembeni na muda mwingine kuleta uwepesi wa kutoka pembeni kuingia ndani. Majeruhi anayefanya Simba kuanza hapa na box to box midfielders wawili, Kanoti na Mzamiru, wote wana sifa moja. Hivyo kuna wakati eneo hili hubaki halina mtu.
Kwa mfano,
Katika mechi dhidi ya Mtibwa, Kanoti muda mwingi alishambulia kushoto pembeni huku Mzamiru kulia pembeni. Walilisahau eneo hili hadi pale Pablo alipomshusha mazima Kanoti na kumtaka acheze hapa bila kufanya mikimbio mingi juu ya uwanja. Lakini pia tofauti na Sakho, Kibu anaweza kucheza kama winga lakini pia kama mshambuliaji. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Kagera Sugar, Kibu angekuwa msaada zaidi kama angeanza kuliko hata Morrison. Majeraha ya Kibu na Mkude yanainyima Simba kitu cha ziada na nafasi nyingi za Simba kufunga na kujilinda. Simba kweli ina kikosi kipana, lakini Mkude na Kibu walianza kuaminiwa na kuingia kwenye kikosi na mbinu za Pablo. Hivyo kuwakosa kunahitaji tena marekebisho yanayohitaji muda ili kuanza kuleta matokeo chanya.
3. Washambuliaji.
Timu inatengeneza nafasi lakini haizitumii. Katika mechi zote tatu, goli la kufunga ni 0 huku kufungwa yakiwa ni mawili. Katika mechi ya Mbeya City, Mugalu alianza kama striker, alikosa penalty na Simba kutoka kapa. Katika mechi dhidi ya Mtibwa, Mugalu tena alianza pacha na Kagere, nako Simba ikatoka kapa. Dhidi ya Kagera, kocha hakuanza hata na mshambuliaji mmoja, bado timu ikatoka kapa. Na hata walipoingia Kagere na Boko, ukata wa magoli ukaendelea. Hii nayo ni shida nyingine, japo kwa jinsi ninavyoitazama Simba bado ina nafasi nzuri ya kumtumia kila mchezaji kuwa mfungaji.
Kama iliwezekana kwa Sven Vandenbroeck, itashindikana vipi kwa Pablo?
Lakini pia ni ukweli kuwa Simba ina strikers wazuri, lakini bado Pablo hajaamua kuiruhusu Simba kucheza kwa kuwatazama wao. Hivyo hata mbinu zake sio za kuwapa umuhimu strikers. Hivyo suala la ubutu wa washambuliaji sio suala la kupasua kichwa, linahitaji mbinu za Pablo tu.
4. Kocha.
Pablo wa Shirikisho la Afrika, Pablo wa Mapinduzi Cup na Pablo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwenye sifa zile zile, mbinu zile zile na uwezo ule ule.
Ni Pablo mmoja.
Pablo wa mechi ya kwanza dhidi ya Biashara United ndiye Pablo huyu huyu wa dhidi ya Kagera. Kama ni mwanafunzi basi Pablo ni aina ya mwanafunzi anayesoma sana kabla ya mtihani na bado akapata matokeo yasiyoridhisha.
Kwa nini nasema hivi?
Nenda kaitazame upya mechi dhidi ya Azam FC kule Zanzibar. Kisha mtazame kwenye mechi hizi tatu za bara. Utabaini kuwa Pablo ni mzuri wa kuwasoma maadui zake, kisha akaandaa game plan nzuri kwa kuwatazama wapi ni bora akawadhoofishe na wapi wana udhaifu akautumie. Lakini changamoto yake kubwa ni pindi anapotokea mabadiliko ya mpinzani ndani ya dakika 90. Hapo
Pablo utamhurumia.
Pablo sio kocha mzuri wa kupambana kimbinu katika dakika 90. Huwa hafanyi mabadiliko kwa wakati, na wakati mwingine mabadiliko yake huwa sio ya mchezaji sahihi kutokana na uhitaji.
Simba dhidi ya Kagera Sugar.
Katika mechi hii Simba haikuanza na striker, badala yake iliingia na mfumo wa 4-2-3-1 huku Sakho na Chama wakiloteti katikati mwa uwanja kwa kumzunguka Mzamiru, Bwalya na Kanoti. Muda mwingine kuja hadi chini ya uwanja kupokea mpira huku Morrison akibaki katikati, japo hakuwa na mwendelezo mzuri kwani muda mwingi alipenda kukaa pembeni kulia.
Timu kuanza na viungo wengi katikati, maana yake inaenda kushambulia kupitia katikati. Lakini kwa bahati mbaya mashambulizi ya hatari ya Simba katika mchezo huo hayakutoka katikati, yalitokea pembeni. Morrison alienda pembeni kupiga cross. Shabalala na Kapombe nao walishambulia pembeni, na muda mwingi eneo hili kukosa mchezaji wa Simba na mipira mingi kupita bure. Hivyo hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba ilihitaji striker wa kumalizia mipira ya cross kutoka pembeni mwa uwanja. Hadi kuelekea dakika ya 70 bado Pablo hakufanya maamuzi ya kumuingiza striker. Baadaye kidogo akaingia Kagere na Boko. Baada ya kuingia wawili hawa, Simba ikabadilika tena, ikawa haitumii cross, badala yake ikaanza kupitia katikati. Mambo yakawa tofauti, yani mabadiliko yalifanywa ili kuwin crosses, lakini mambo yakawa tofauti kabisa, yani Na Pablo hakufanya chochote, cross za Simba zilikuwa ni kona pekee.
vice versa. Nini kifanyike?
Hesabu za ubingwa bado ni mbichi mno. Huu ni mzunguko wa 13 kati ya mizunguko 30 iliyopo. Tofauti ya alama 10 si kitu mbele ya marathon hii ndefu. Japo hakuna garantii ya Simba kushinda mechi zake zote na Yanga kupoteza mechi zake, bado kuna tumaini tena kubwa la Simba kutetea ubingwa wake, lakini tu
kwa masharti maalum.
Moja, ni muda wa Pablo na benchi lake la ufundi kujifanyia tathmini. Timu inaonekana kutengeneza nafasi lakini haifungi. Timu inafungwa aina moja ya magoli kila mechi. Fiziki ya wachezaji inaonekana kuwa ndogo kiasi kwamba ni ngumu kuwa na mwendelezo wa matumizi ya nguvu kwa dakika zote 90 bila kupoa. Pili, Simba ya Pablo haieleweki inatumia falsafa gani. Timu bado haijaunganika, kocha hana kikosi cha kwanza, kila nafasi inafanyiwa majaribio licha ya kuwa na mechi zaidi ya 15 tangu atue Simba. Tatu, ni muda wa benchi la ufundi kuungana, wakubali kufanya kazi pamoja, kushauriana na kufanya maamuzi yenye tija kwa timu hasa ndani ya dakika 90. Mwisho kabisa, matokeo kama haya ni kawaida katika soka. Timu isishuke morali, izidi kupambana. Hiki ni kipindi cha mpito tu. Ubingwa upo na nafasi ya kutetea ubingwa upo pale pale. Kama hujasubscribe, bila shaka utasubscribe baada ya video hii. Kwa pamoja tuiboost SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Niambie hapo chini, unaiona Simba ikirudi katika makali yake? Jibu kiufundi nami nitakujibu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.